Yesu asifiwe sana. Mpendwa msikilizaji wangu, leo tena kwa mara nyingine nakuletea neno ambalo litaweza kukusaidia. Ni neno fupi, lakini itakuwa na msaada mkubwa sana katika maisha yako. Tutasoma Biblia katika kitabu kile cha Wafalme wa Kwanza sura 20 na mstari ule wa 11. Wafalme wa Kwanza sura 20, labda tuanzie mstari wa 10. Biblia inasema, ndipo Beni-Hadadi akatuma kwake akasema, Mungu anifanyie hivi na kuzidi. Miungu anifanyie hivi na kuzidi, yakiwa mavumbi ya Samaria yatatosha makonzi ya watu wote walio miguuni pangu. Mfalme wa Israeli akajibu akasema, mwambieni avaaye asijisifu kama yeye avuaye. Avaaye asijisifu kama yeye avuaye. Mpendwa msikilizaji wangu, huyu ni mfalme wa Israeli anamjibu Beni-Hadadi mfalme wa Shamu, ambaye alikuwa ametoa vitisho vya kila namna, kwa sababu yeye alikuwa na jeshi kubwa, alikuwa na vitu vingi, hivyo akatia vitisho sana kwa mfalme wa Israeli. Alikuwa anang'ang'ania kwamba afanye mambo ambayo yasingeweza kuwa ni mapenzi ya Mungu. Ampe vitu vyake, afanye vitu vya ajabu ajabu. Sasa mfalme wa Israeli akasema hapana, maana alimwambia ampe wake zake, ampe dhahabu, ampe na vitu vilivyoko hekaluni mwa Bwana. Akakubali, akarudi tena akasema, sasa ninatuma watu wangu huko, chochote wanachokuona kizuri katika nyumba ya Bwana na nyumba yako watachukua, watoto wako wote wazuri, wake zako wote wazuri, yani wewe tutakuachia vitu vibaya vibaya. Ndipo alipoambia wazee wa Israeli, mfalme wakamwambia usikubali wala usisikie. Kwa hiyo akamwambia Bwana, yale ya kwanza uliyoyataka, nendeni mkamwambie kwamba mtumwa wake mfalme yuko tayari kuyapa, lakini haya ukusema aje achukue chochote kwenye nyumba ya Mungu, jambo hilo siwezi kufanya. Sasa akatoa vitisho Beni-Hadadi akamwambia, mwambieni mfalme wa Israeli, kama mavumbi ya Samaria yanaweza kuwatosha watu wangu walioko chini ya miguu yangu, basi afanye mchezo na mimi. Kama miungu basi labda waniue, kuliko akatae mimi ninachomweleza, nitamtenda vibaya. Ndipo mfalme wa Israeli akawatuma wamrudishie habari Beni-Hadadi, wakamwambia kwamba avae, nendeni mkamwambie mfalme hivi, avae asijisifu kama yeye avuaye. Yeye sasa hivi anaona ana nguvu, ana uwezo, ana jeshi kubwa, ana mambo mengi, anaona ana nguvu za kivita, anaweza kunipiga, lakini mambo yanaweza kubadilika wakati wote. Mpendwa msikilizaji wangu, wewe pia lichukue neno hili na liwe msaada katika maisha yako. Kuna watu huenda wamekuwa wakikutishia kwa sababu ya mtaji wako umekuwa ni mdogo, elimu yako ni ndogo, na sasa watu tu wamejivuna na kukusema vibaya kwa sababu ya kuonekana kama kwamba wewe ni dhaifu. Lakini mtu anayetupa nguvu na kushinda na kuweza kuwa na vitu imara ni Mungu peke yake. Mungu anaweza akageuza mchezo, anaweza akageuza mchezo kabisa na ikawa sivyo vile ambavyo watu walikuwa wametarajia. Wewe madamu unaishi, hebu mtumainie Mungu, usijidharau, kwa sababu Mungu anaweza akabadilisha mambo wakati wowote. Na sasa mfalme akasema, avae asijisifu kuliko yeye avuaye. Kwa sababu umeona mimi leo nimekuwa dhaifu, kwa sababu umeona mimi leo sina mtaji, basi usinidharau, maana Biblia inasema anayemdharau ndugu yake anafanya dhambi. Kwa hiyo hao ndugu za hao watu ambao wamekuwa ni watu wenye kukudharau na kudegrade na kushusha chini, waambie maneno haya, avae asijisifu kuliko yeye avuaye. Wewe huyo unayemcheka leo, basi miaka mingine ijayo anaweza akawa ndo bosi wako. Anaweza akawa ni bosi wako. Wako watu wengi, kwa mfano mtu kama Tyson alikuwa ni bosi wa Donald Trump. Yeye Donald Trump alikuwa ni manager wake, anafanya vitu mbalimbali kwa kutumwa na Tyson, lakini sasa mambo yalibadilika. Sasa Donald Trump ni rais wa nchi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hata hapa Tanzania imewahi kutokea mtu kama katibu mkuu mstaafu wa CCM alikuwa ni jenerali kule, alikuwa ni mtu mkubwa kule jeshini, na Mheshimiwa Kikwete alikuwa ni msaidizi wake, lakini mambo yalikuja akabadilika. Kikwete akawa bosi, Kinana akawa chini. Kwa hiyo usiweze ukata tamaa, usivunjwe moyo na watu ambao wanajisifu kwa sababu ya mambo ambayo Mungu amewabariki nayo. Kumbe Mungu anaweza akakubariki wewe pia Na mambo yakabadilika kabisa. Mimi sikujua kama ningeweza hivi nikawa hivi nilivyo leo, lakini kuna wakati mambo yamebadilika. Nilikuwa ni mtu narudi nyumbani na nyemelea kuingia ndani, kwamba mwenye nyumba atanidai kodi, lakini vitu hivyo ni sasa ni ndoto na havitawahi kutokea. Kulikuwa na tajiri mmoja kule kaskazini kule, yeye anasema bwana, watu wanasema mpanda ngazi hushuka, lakini anasema bwana, mimi nilipopanda juu ngazi yangu iliondolewa, kwa hiyo hakuna namna ya kushuka. Na kweli ame maintain kuwa tajiri mpaka amefariki akiwa tajiri hivyo. Mungu akubariki.
Kuwa wa kwanza kupata habari zetu kwa kubonyeza neno hilo lenye maandishi mekundu, subscribe.